Mpenzi mtazamaji wa Adil TV, karibu sana popote pale ulipo kupitia sherehe hii ya leo hapa. Nipo na mwakilishi na mwenye jimbo lake hapa, nipo naye nitaongea naye. Asalamu alaikum kwa maamkizi ya Kiislamu.
Rahmatullahi taala wabarakatuh.
Mwakilishi, kwa faida wanaokutazama sasa hivi kupitia watu wengine pia wanakuangalia, ungependa kujitambulisha jina lako?
Kwa majina naitwa Ameir Abdallah Ameri, ni mwakilishi wa jimbo la Mwanakwerekwe, lakini pia ni mbunge anayewakilisha Baraza la Wawakilishi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa. Sherehe leo imefana na watu wamejumuika kwa pamoja kuja kuitikia wito na watu wamefurahika sana kuja moja kwa moja hapa katika sherehe. Una kipi cha kuambia mayatima na ambao wapo tayari kuwasaidia mayatima?
Awali ya yote, huu ni wajibu wetu, ni wajibu kwa kila Muislamu, lakini wajibu kwamba sisi ni viongozi. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuyalea makundi haya, na tukapoyalea makundi haya kuna faida nyingi ndani ya jamii, kuepukana na masuala ya magenge, vijana kushiriki katika mambo yasiyostahiki katika jamii, lakini vijana pia wanaepushwa kushiriki katika masuala ya madawa ya kulevya na vitu vingine. Kwa hiyo jumuiya hii kiukweli leo, kwanza mimi binafsi nimefurahi kuwa miongoni mwa washiriki katika jumuiya hii na kukubalika pia kuwa mlezi wa jumuiya hii, kwa sababu mimi ni kiongozi wa jimbo hili na imani kwamba jumuiya kama hii kwa majimbo mengi, hii ni jumuiya ya mfano, na tuna imani kwamba ndani ya jimbo la Mwanakwerekwe jumuiya hii itatusaidia kwa asilimia kubwa sana kama viongozi kupambana na maadili katika jamii na mporomoko wake kwa ujumla wake.
Sawa, changamoto nyingi unakumbana nazo mayatima, na wewe ni kiongozi wa jimbo hili, unawaahidi nini mayatima?
Kiukweli mimi nimeahidi kutoa sapota yangu 100%, sababu hii ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ni kwa ajili ya wananchi wetu ndani ya jimbo la Mwanakwerekwe na maeneo mengine. Kama tulivyoona kwamba hatuhudumii wananchi ambao wako katika jimbo hili tu, lakini jumuiya hii tayari imechukua watu kutoka maeneo tofauti tofauti, Daraja Bovu na maeneo mengine. Lengo ni kuwa na jamii yenye nidhamu, yenye heshima na kuwa na jamii ya watu ambao wanamcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiona vijana kama hawa ambao wana hofu ya Mungu, basi hata kwenye uongozi baadaye tutakuwa na jamii iliyokuwa bora na jamii yenye maendeleo makubwa katika jamii, kwa sababu watakapopewa dhamana na nyadhifa mbalimbali watazitendea haki kiuadilifu na watazitendea haki kwa maslahi ya taifa na si kwa maslahi yao binafsi.
Wito wako kwa jamii husika?
Wito wangu hususan kwa jamii na viongozi mbalimbali, jambo hili ni letu sote, kila mtu linamgusa kwa nafasi yake. Kwa natoa wito kwa kila mtu kutoa mchango kwa namna ambavyo anajiweza, kwa namna ambavyo anajiweza, ili tuweze kuwalea pamoja na wao wajihisi kuwa ni sehemu sahihi ya jamii kama wanavyoishi watu wengine.
Neno la mwisho, shukrani kumalizia.
Na neno langu la mwisho ni nawahimiza sana wananchi kushikamana pamoja katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakaposhikana katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake ni kwamba tutakuwa tunaishi katika maisha yaliyo bora na katika maisha ya imani, na maovu mengi yataondokana na jamii kama tutakuwa tumeshikana, na hususan katika hizi njia za Allah Subhanahu wa Ta'ala tujitoe kama mwenyewe alivyosema, fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, jitoeni kwa mali zenu na nafsi zenu. Nashukuru, asante.
Asante sana, kushukuru sana.
Asante, shukrani.